Mkulima Smart Initiatives Dodoma. Leo tutakuletea kipindi kinachohusu jinsi ya kuboresha kuku wa kienyeji. Tunajua kwa Tanzania wafugaji wengi wanafuga kuku wa kienyeji kwa sababu ya faida zake. Soko la kuku wa kienyeji ni kubwa na pia ufugaji wake ni rahisi ukilinganisha na ufugaji wa kuku wengine. Kwa hiyo kuna mambo makuu ya kuzingatia ili kufuga kuku wa kienyeji wenye tija na wenye kuleta faida. Mambo yafuatayo ni muhimu kuyazingatia. Jambo la kwanza, ni vizuri kuchambua matetea na majogoo ili uyatenganishe, kwa sababu mahitaji ya chakula kwa matetea na majogoo yako tofauti. Kwa sababu majogoo ni almost ni kuku wa nyama, kwa hiyo ukishawatenganisha, ina maana chakula utakachowapa majogoo itakuwa ni chakula chenye mafuta mengi ili waweze kunenepa na kukua haraka uweze kuuza. Lakini jambo lingine la muhimu la kuzingatia ni chakula. Ni vizuri kuku wa kienyeji ukawapa chakula muhimu cha kutosha na chenye virutubisho vyote. Kama tunavyojua, wafugaji wengi wa kuku wa kienyeji wao wanaachia kuku wao wajitafutie, lakini katika kujitafutia huko kuku hawashibi, kwa hiyo wanadumaa, hawakui kisawasawa. Mfugaji anaona kuku wa kienyeji hawana tija, lakini ukiweza kuchanganya chakula, ukawapa chakula cha kutosha, ukawapa maji na wakaweza kuwa na banda bora la kupumzika, basi utakuwa umejiongezea ufanisi wa ufugaji wa kuku wa kienyeji. Jambo lingine ni chanjo na tiba. Kuku wa kienyeji ni kama walivyo kuku wengine, wanahitaji chanjo kama kwa mpangilio wake unavyofahamika, na vile vile wakiumwa ni vizuri ukawapa matibabu mapema au ukaona wataalamu wakakushauri namna ya kutibu kuku. Lakini chanjo ni kitu cha muhimu ukitaka kuwa na ufugaji wenye tija. Jambo lingine ni namna ya kulea vifaranga. Kuku wa kienyeji wakishatotoa, hata kama wanaatamia wenyewe, ni vizuri ukatenganisha mtetea na vifaranga wake uweze kuwalea, kwa sababu utawapa mahitaji muhimu kama joto la kutosha, maji, chanjo na kuwalinda na hatari kama vicheche na hatari nyinginezo, ili usiweze kupoteza vifaranga wengi. Na jambo lingine ambalo ni la mwisho ni usafi. Ni vizuri katika banda lako la kuku ukafanya usafi ipasavyo, ukaosha vyombo vya kunywea maji, vyombo vya chakula na banda, ili kuku wasiweze kushambuliwa na magonjwa yatokanayo na uchafu. Na kitu chingine cha muhimu, banda. Kuku wa kienyeji, kwa sababu unawafuga kienyeji, unaweza ukawaachia, lakini banda lao la kulala ni lazima liwe imara, liwe lenye kuleta ulinzi, lenye kuzuia kuku na upepo mkali, ili kuku waweze kuwa na afya njema na kuku waweze kuwa na kipindi kizuri cha kuweza kula chakula kingi na kuweza kufurahia, ili ukuaji wao uwe ni wa haraka. Kwa hiyo basi, ndugu mtazamaji, kuku wa kienyeji ni kuku wenye faida sana, wanapendwa, soko lao ni kubwa. Kwa hiyo ukiweza kuboresha kwa hayo mambo, tunaamini utapata kuku wa kienyeji wenye tija. Kwa hiyo basi, sisi Mkulima Smart tunasema kilimo mifugo ni biashara.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.